Ni siku ya jana Oktoba 24, rapper kutokea Canada ambaye makazi yake kimuziki hapo nchini Marekani, Drake alikuwa akisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake, ambapo kwa sasa ametimiza miaka 35. And kupitia Insta story alikuwa akishare love ya watu mbalimbali, hasa mastaa ambao waliweza kumwish kwenye siku hiyo muhimu kwake ya kuzaliwa kwake. Alishare screenshot ikimuonesha Nicki Minaj kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye picha ambayo ilimuonesha ikiwa Nicki pamoja na Drake na kisha kumwish Champagne Papi kama jina ambalo alitumia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Hakuishia hapo, pia mastaa wengine ambao alishare kupitia Insta story kwa love ambao walionyesha kwenye siku yake ni pamoja na French Montana, Giveon, hapa namuona kutokea Africa pia Nigeria, Tems kupitia Insta story aliweza kuweka picha hii ambayo inamuonesha Drake akiwa amevalia jezi ya Barcelona na kuandika "More life to the GOAT, God bless you", afu kisha kamtag Champagne Papi na akaichukua screenshot hii na kuweka kupitia Insta story Drake mwenyewe. Metro Boomin pia producer huyu mkubwa kutokea nchini Marekani, naye pia aliweza kushow love kwa rapper huyu, naye pia kuonesha love hiyo kupitia Insta story. The NBA star King James pia aliweza kushow love kwenye siku hii muhimu ya kuzaliwa kwa rapper Drake, naye pia Drake akashow love kupitia Insta story kwa kuiachia screenshot kutokea kwenye ukurasa wa Instagram wa James. Maluma, DJ Khaled pamoja na Michael B Jordan pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kushow love kwa Drake, lakini pia na yeye kupitia Insta story akaweka screenshot hizo ambazo watu hawa waliweza kumwish kwenye siku hiyo. Na pia msanii mwingine kutokea Africa ambaye alishow love kwenye siku hii muhimu ya kuzaliwa kwa Drake alikuwa ni Rema, msanii huyu kutokea nchini Nigeria. Rema aliweka picha hii na kisha kuandika "Over day more life", afu kisha akasema "You inspire the boy big time." Kisha Drake aka screenshot na kuishare kupitia Insta story na akuandika chochote tu, "Just for the love." So hao ni baadhi ya watu mastaa wakubwa hapa duniani ambao waliamua kushow love kwa Drake kwenye siku hii muhimu ya kuzaliwa kwake, ambapo ametimiza miaka 35 kwa sasa, na kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi milioni 95.1 ameweza kushare story ambayo watu wengi tulikuwa tufahamu. Huwa tunasema siku zote kwamba fake till you make it, though mimi naona kama ni swala la kibwegebwege sana, lakini kwa Drake pia ameweza kushare kitu na ameweka video hii ikimuonyesha kuwa kwenye gari aina Rolls Royce. Kama unavyofahamu, hii ni moja kati ya gari ambayo mastaa wakubwa ulimwenguni wanapenda sana kulimiliki kama miongoni mwa magari ya kifahari ambayo huwa na gharama yake. Sasa Drake aliweka video hii ikimuonyesha kuwa ndani ya gari hilo, lakini pia picha ya pili kwenye posti hii moja ikimuonyesha ikiwa nje ya gari hiyo aina Rolls Royce, na ni gari ya kifahari sana ukitizama hata kwa muonekano kama hivi, na kwenye caption akaandika hivi: "Zamani hizo miaka 2007 nilikuwa mimi pamoja na washikaji zangu nikikodi gari aina Rolls Royce na kisha kufake kwa watu kwamba ninamiliki gari hilo, na tukawa tunazunguka kwenye mitaa mbalimbali huko Canada kula bata pamoja na washikaji zangu, ili mradi tu ninapotokea kwenye umma nionekana kwamba mimi ni star na ninamiliki gari aina Rolls Royce, lakini nilikuwa nikitumia 5,000 kwa wiki kuazima gari hilo." Kwenye maelezo yake akaandika vitu vingi tu, lakini akasema kwamba kutokana na hiki ambacho nimekifanya simaanishi kwamba nawashawishi watu pia kutumia vitu vya gharama ijapokuwa hawana uwezo navyo, lakini nimekuja kugundua kwamba nilikuwa nikifanya hivyo tu kama sehemu ya kuendana na jina langu. Kumbuke rapper Drake amekuja kwanza kufanya vizuri kwenye game miaka 2009, na hii ni story ambayo anaisema ilikuwa ni mwaka 2007 kwa Canada. Sasa amesema kwamba kwa miaka hiyo, yani ikimaanisha mwaka 2007, hii ni gari ambayo ilikuwa likimuumiza kichwa sana, na ndio maana alikuwa akilikodi na kuvimba nalo mitaani. And kwenye siku yake ya kuzaliwa kuna mshikaji wake ambaye anaitwa Future the Prince akaamua kumpatia gari hilo aina Rolls Royce ambalo kwa mwaka 2007 alikuwa akirekodi na kisha kuumiza kwenye mitaa pamoja na shikaji zake kama sehemu ya zawadi kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Na Drake amesema kwamba amefurahi sana kulipata gari ambalo ni aina ile ile ambayo kwa mwaka 2007 alikuwa akirekodi na kuvimba nalo kwenye mitaa huko Canada kabla ya kuhamia nchini Marekani kimuziki. Na mwisho wa maelezo yake pia kama washukuru watu kwa love ambao wameonyesha kumtumia DMs kama sehemu ya kumwish kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake, na watu pia ambao wamempatia zawadi. N huenda hii ndio kawa zawadi kubwa sana ambayo amepatiwa kwenye kumbukizi hiyo, kwani kama unavyofahamu huyu jamaa ana magari mengi, ana private jet. Amesema kwamba zawadi hii ambayo amepatiwa Rolls Royce inamkumbusha kwamba the way ambavyo alikuwa akihustle kumiliki vitu kama hivi vya ufahari, and today yupo hapa kama moja ya rapper ambao wana ushawishi mkubwa sana ulimwenguni. Ni zawadi gani ambayo uliwahi kumpatia rafiki yako kama sehemu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, na ni kitu gani ambacho unatamani sana kukimiliki but till now haujakipata, na huenda sometimes wanatumia nguvu sana kuweza kukifanikisha but till date bado huja make it? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.